Mimi siogopi, mimi siogopi. Na kila mtu namuuliza, wewe kwa nini unaripoti uogopi? Mimi kusema kweli siogopi. Mimi siogopi, narudia tena. Katika wajibu wa kumtetea mtu aliyepotea, aliyetekwa, mimi siogopi. Haijalishi watakuwa ni jeshi, najua siwezi kupambana na jeshi zima. Kama jeshi litaamua la polisi kuwa la watekaji, sitokuwa na uwezo kupambana na watu 50,000. Lakini at least katika kuniteka na kuniua kwangu wataona kuna utofauti na mtu mwingine. Hilo nawahakikishia. Watakaponiteka mimi na kuniua mimi haitokuwa sawa na mtu mwingine waliyemteka. Kwa hiyo mimi siogopi na nitaendelea kufanya kazi hii. Kwa sababu nafanya kazi hii kwa mapenzi kabisa, naamini nasaidia wananchi wenzangu na nafanya kwa mujibu wa sheria, sivunji sheria, simtukani mtu, simuonei mtu, na kama kuna taarifa tumetoa ya uongo tushtakiwe, nipo. Hata leo nikiambiwa kuna taarifa hii nimeshtakiwa kwa sababu nimesema huyu ametekwa, hajatekwa, nipo tayari nishtakiwe. Lakini as long as nasema taarifa mtu kapotea, mtu ametekwa na ni kweli na hawajibu, hawajitetei, hawakatai, nitaendelea kufanya kazi hii mpaka siku ya mwisho wa uhai wangu. Kazi hii itakoma tu pale ambapo wao wataacha kuteka watu, ndio nitaacha. Lakini kusema nitaogopa, nitarudi nyuma, tutatishiwa kwa sababu mahakama na bunge linakataa, niwahakikishie mimi siogopi. Na siogopi kwa sababu sifi. Mimi nina nyama, nina roho, nina damu, nitakufa kama mtu mwingine. Lakini nimhakikishie mtekaji, kutekwa kwangu na kufa kwangu hakutokuwa sawa na mtu mwingine. Kidogo watapata tabu. Na huenda ikawa ndio mwisho wa watu wengine kutekwa kupitia mimi. Kwa hiyo nitaendelea na wajibu, wala msiwe na shida yoyote.